Kumbuka hiyo scenario, alizaliwa hivyo. Yeye amezaliwa duniani, amepata hana baba na mama, lakini akitembea, check that scenario, na vile ambassadors wanajua kuflatter, especially the Gen Zs, they can really flatter. So take for example that Jephthah was in our modern world, the contemporary world. Now akitembea anaambiwa mtoto wa harlot, mtoto wa harlot, wewe ni mtoto wa harlot. Sasa Kiswahili ni nini? Harlot ni nini? Ina sound vibaya kidogo. Ha? Kahaba. So akitembea hapa Gitadhuru anaambiwa mtoto wa kahaba hii. Hiyo it sounds matusi kidogo. Wacha tuseme harlot, kizungu inaficha ficha kidogo. Mtoto wa harlot. Mtoto wa harlot, yeye anatembea naye. Kumbuka hiyo scenario. Hiyo ni first friction in the world, Jephthah. Yeye pia alizaliwa ajui, hakumwambia baba yake aende kwa harlot azae yeye. Hiyo ni Jephthah. Story yake ni uchungu. Alafu akifika sasa ako age, na ndugu zake wa mama wengine wakamwambia, no, huwezi kaza urithi yetu hii kwa sababu wewe ni mtoto wa mama mwingine. Mumeona vile nimesoma hapa. Enda. Ndio nimechagua hiyo wino Jomireso hiyo. Unajua mimi Jaluo, so lazima Jomireso. Nasikia watoto wangu waliniambia sema Jomireso. Sasa mimi sijui. Lakini mimi najua Jomireso ambao wanatoka Tanzania. Wakaimba, mtuonyeshe huyo Mungu wa huyu Yesu wa Filipo. Unionyeshe yeye, nishike yeye. Huyu Yesu ndiye alikuwa kwa nani? Alikuwa na Jephthah, mtoto wa harlot. Compare, you have a single mother. Daddy is not there. Fine. Wewe ni kama Jephthah tu. Haina shida. Watu wanakuuliza baba yako ni nani sijui. Kuuliza mama yako, mami ni nani? Mami baba ni nani? Nyamaza. I deal with students na hata jana nilipata cases karibu 20 something ambao wazazi wa single mom. Jephthah alikuwa hivyo tu. Akaendelea. Jephthah akaendelea. Akafukuzwa. Jephthah alienda akaishi na kizungu inasema vain men. Akaishi the land of Tob. Akaishi na watu vain men. Vain men in our contemporary world we can say chokora. Akaenda akatafuta chokora akaishi nao. Hiyo ni story ya Jephthah. First, alikuwa mtoto wa kahaba. Secondly, akafukuzwa na mandugu zake. Thirdly, akaenda akaishi na vain men, contemporary world chokora. Akakaa hapo. While in exile, Tob aliunda army wa chokora, ikafight the neighboring cities, akawin. Wakaona this man kumbe ni man of valor, we can bring him back so that apigania Ammonites. Israel walikuwa surrounded by those people, tribes ambao wanawafight saa yote, especially wakati wameasi Mungu. Mungu alikuwa na ruhusu. Akasema, did you not, si mulini hate mkanifukuza, mimi ni mtoto wa harlot. Sasa mnaniitia nini? Saila alikuwa anafukuza hao, Gilead amenyamaza. I'm not talking to parents, wazazi hawako hapa, the fathers. Watoto wako wanafukuza mtoto ile umelete, unanyamaza tu. Gilead alinyamaza tu, amefukuza, hata comment hakuna. Toka wewe, huwezi rithi yetu, huwezi kaa na urithi wetu, toka. Gilead amenyamaza. Mama yake hayuko in the scene because alikuwa harlot, amezaa na ametupa na ameenda. So huyo mtu ni kama alikaa bila wazazi. I'm talking to.